Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Leo pia tumepata taarifa mbaya nyingine kuhusu msiba wa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Amali, mtoto ambaye miezi miwili nyuma alitrendi kutokana na hali yake ya ugonjwa, lakini pia mastaa mbalimbali wakaingilia kati, hasa hasa kwa comedian wa Tanzania anayefahamika kwa jina la Kiredio. Alifanya donation au alianzisha mchango kwa ajili ya kumchangia mtoto huyu ili aweze kupata matibabu kule nchini India, na Kiredio pamoja na timu yake waliweza kulifanikisha hilo kwa sababu zilikuwa zinahitajika milioni 100 ili mtoto huyo aweze kusafirishwa kwenda India. Na Kiredio akapambana yeye na timu yake kwa kushirikiana na Watanzania wote kutuma michango, kutoa michango pamoja na mastaa mbalimbali, na wakafanikiwa kupata milioni 139. Mastaa baadhi ambao walishiriki zoezi hilo yupo Diamond Platnumz, Harmonize, Jux, Rayvanny, Nandy, Zuchu na mastaa wengi waliweza kushiriki zoezi hilo la mchango na walitoa michango yao, na tukaipongeza timu ya Kiredio kwa kufanikisha hilo. Amali alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa anaumwa ini na alitakiwa abadilishwe ini, na baada ya kupata fedha hizo wakawa wanaweka mpango sasa wa kumpeleka India, lakini taasisi mbalimbali zikawa kama zinachelewesha zoezi hilo la huyo mtoto kupelekwa India, na Kiredio akaja akatoa ushuhuda kwamba hilo zoezi alifanikishe, so akaomba msaada kwa viongozi wa serikali, lakini baadaye nafikiri walimsikiliza na akatoa update kwamba wamemsikiliza. Then baadaye wakasema kwamba wanataka wamtibie hapo hapo Muhimbili, so wakawa wanatakiwa sa wambadilishe ini, so wakawa wametarget kwamba ndugu zake mmojawapo inabidi ahusike kwenye zoezi hilo la kubadilishiwa ini, na wakamtafuta baba yake mzazi, lakini baba yake mzazi alikataa, akaonyesha kwamba hahitaji kushiriki zoezi hilo. Then ikawa imebakia option ya mama yake mzazi, lakini sasa mama yake mzazi ikawa hawezi kumchangia ini mtoto wake kwa sababu yeye uzito wake ulikuwa ni mkubwa, hivyo kuna anti yao au anti yake na Amali, yeye ndo akawa amechukuliwa vipimo ili aweze kufanya zoezi hilo, lakini vipimo vikawa vinachelewa kuja na Kiredio akaanza kulalamika, then baadaye vikachelewa vikaja baadaye sana, lakini vilivyokuja wakasema vipimo DNA yao havifanani, hivyo huyo anti wake hawezi kuchangia, hivyo huyo anti wake hawezi kumchangia Amal ini. Hivyo option ikabakia ya mwisho ambayo ni ya mama yake mzazi. Hivyo option iliyobakia ilikuwa ni ya mama yake mzazi na Amali, lakini sa ikawa sa inabidi apunguze uzito ili aweze kumchangia ini, na katika kipindi sasa cha kumsubiria aweze kupungua uzito, huku hali ya Amali ikawa inaendelea kuwa mbaya. Lakini sasa leo zimetoka taarifa mbaya zaidi za kuondokewa na Amali, amefariki dunia na hatupo naye tena duniani, mtoto Amali ambaye alikuwa anaumwa ini. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kiredio ameposti picha ya Amali afu akaandika kichwa cha habari, Amali afariki dunia. Alafu kwenye caption akaandika da, afu akaweka alama ya kulia akasema sawa bana, tunashukuru kwa yote, Amali amepona na hataumwa tena milele. Akaweka alama ya kushukuru akaandika asanteni sana. Sasa ukitazama caption hii unaweza usielewe ukahisi labda Amali amepona, lakini ukisoma vizuri unakuja kuelewa kwamba Amali hatupo naye tena, kwa sababu kwa mwishoni pale kuna maneno yameandika Amali amepona na hataumwa tena milele. Kwa mtazamo, hamna binadamu ambaye hawezi kuumwa milele ambaye yupo duniani hapa, labda wewe umekufa kwamba hutakutana na magonjwa, Japokuwa tufahamu kwamba mtu akifa anaenda wapi, unaona, lakini tunachokijua kwamba ukiwa duniani hapa lazima tu kuna siku utaumwa. Sasa kwa mantiki hiyo kwamba anavyosema Amal amepona na hatomwa tena milele, inamaanisha kwamba hatupo naye tena duniani hapa. Kwa hiyo Kiredio anamaanisha kwamba Amal amefariki dunia. Sasa hii ni posti ambayo imepostiwa dakika 24 zilizopita na tayari na likes 4181 pamoja na comment 1894. Hii inaonyesha kabisa kwamba watu wengi wameguswa na msiba huu, na kama unafahamu kwamba watu hao wote waliweza kuhusika kuchangia milioni 139 na zilitimia. Sasa nikupitishie kwenye comment mbalimbali ambazo watu inaonyesha wameguswa na msiba huu. Kuna huyu wa kwanza Cox ameandika, da, Mungu amlaze mahali pema peponi, imenikumbusha mbali, mtoto anauma. Nandi msanii kutokea hapa Tanzania ameandika da, afu akaweka alama ya kushukuru. Malkia Karen ambaye pia ni msanii ameandika Mungu akawe faraja kwa mama Amal, rest in peace angel, akaweka alama ya kushukuru. Afu huyu mchekeshaji anaitwa Mr. Navi OG ameandika da, afu akaweka alama ya kulia. Huyu Tess Chocolate ameweka alama ya kuvunjika moyo, pia akaweka alama ya kulia. Jacinta Makabwe ameandika jamani, kwa nini watoto wanapitia mambo magumu kama haya? Rest in peace Amal, God love you. Afu akaweka alama za kulia. Mr. Mwaya mchekeshaji kutokea hapa Tanzania ameweka alama ya kulia. Moto Nsaya mtangazaji ameandika da. Juma Lokole mtangazaji ameandika Mungu Baba, afu akaweka alama za kulia. Leonardo mchekeshaji ameweka alama za kushukuru. Alafu kuna huyo anaitwa Dr. Shombo la Taifa ameandika Mungu wangu da, akaweka alama ya kulia, afu akasema sema tukituliza akili na miemko, nahisi wataalamu waliona mbali sana kwa jicho la kesho ya mama yake. They knew something. So please don't rush into blaming and conclusion. Kuna huyo anaitwa Naswiati ameweka alama za kulia afu akasema pole mwanamke mwenzangu, ala akupe subra, usikufuru, mwanao atakuombea kesho aela. Alafu huyu Gladness Kifaruka ameandika da jamani, afu akaweka alama za kushukuru. Alafu Miss Leni ameandika oh Mungu, kifo hakina huruma, Amal jamani, akaweka alama za kulia. Kuna huyu anaitwa Official Marcos ameandika pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu, may his soul rest in paradise. Afu na huyu anaitwa Mufti ameandika apumzike kwa amani. Afu huyu Pleti Chichi ameandika sasa nimeelewa kwa nini hospitali walikuwa wanatuzungusha. Sio mbaya jasho la Watanzania kumfanya mama wa watu wajikwamue kiuchumi, nimeumia sana. Alafu huyu Vilangiti ameandika da Amal, tutakutana tena paradise, ujafa ujaumbika. Alafu huyu Jenny ameandika da pumzika kwa amani mtoto. Alafu huyu Leni ameandika da pumzika kwa amani mtoto mzuri. Ramsey ameandika hii ni zaidi ya maumivu. Kuna huyu anaitwa Junior Blessing ameandika kwa jinsi ambavyo wamama tunadhalilika tukiomba misaada watoto wetu watibiwe, hakika nimeumia sana, ila hapa duniani hatuna mji udumuo, sisi wote tu wapitaji. Pole kwa mama yake. Afu huyu Emma ameandika rest in peace little angel. Pengine madaktari na mamlaka kwa kutumia taaluma yao walijua itatokea hivi, ndio maana hawakutaka kuruhusu safari ya nje kwa matibabu. Let's think positive. Kuna huyu anaitwa British ameandika pumzika kwa amani Amal. Dalali Manuel Roma kaandika kama umeamka salama na umeshinda salama, chukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya upendo kabisa ya kupumua bure bila gharama. So ukijaribu kuangalia comment mbalimbali, ngoja kuna hii nikupitishe pia. Andika hizi mambo za kufuata protocol hadi kwa emergency cases zitatuondoa sana, hasa kwa sisi maskini. Naamini damu yake ipo juu ya wale wote waliochelewesha mchakato, iwe kwa kupenda au kutokupenda. Watu wenye uwezo huwa tunasikia tu yupo India anatibiwa, ila sisi wale ya chini hadi fulani athibitishe, sijui wizara inafanyia utaratibu and so on.
Tanzania bado tunaamini kufanya jambo kuwa gumu na kuchelewesha mchakato ndio kufanya taaluma ionekane inatenda kazi, kumbe nonsense. Mungu amlaze mahali pema peponi, si mbali bado kidogo tutaonana ng'ambo pale. So ukijaribu kupita na comment mbalimbali, kuna ambao wanalaumu mamlaka ambazo zilikuwa zinasimamia swala la kutibiwa kwa mtoto Amal, wizara, hospitali, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna ambao wanajaribu kuonyesha kwamba yawezekana madaktari walishaona mbali kwamba huyu mtoto hawezi kutoboa. So tukisema muende India, mnaweza mkaenda mkapoteza gharama hizo milioni 100 zikaenda za bure, afu mtoto akaja akafariki na hizo hela zikawa zimepotea. Lakini kumbe msingeenda, hizo hela zingeweza labda kumsaidia mama yake akajiingiza kwenye masuala ya kiuchumi na vitu kama hivyo, na ndo ambacho pia kimetokea. So labda ni kweli madaktari waliona mbali wakaona kwamba mtoto atakuja afariki, hizo hela zitaenda za bure. Kwa hiyo sasa hivi hizo hela mama wa watu ndo anaweza akazitumia kwenye mambo yake. So Kasomo Media tunatoa pole kwa familia na crew nzima ya Kiredio kwa kuondokewa kwa mtoto Amal. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amen. Endelea kwa karibu na Kasomo TV kwa habari zote. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.